Mtume sallallahu alayhi wasallama aliulizwa, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema kumjibu yule mtu, akamwambia mama. Akauliza tena yule mtu kwa mara ya pili kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema mama. Akauliza tena yule mtu kwa mara ya tatu, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule mtu akamwambia mama. Akauliza tena kwa mara ya nne, kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema baba. Mama amepewa haki tatu, ambaye ndiye mwanamke, na baba amepewa haki moja, ambaye ndiye mwanamume. Mara nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote vilivyokuwa vitukufu sana, bora sana, vya thamani sana, amekwenda kuvifanya kuwa ni vya mwisho. Vitu vyote vilivyokuwa vitukufu na bora, vya thamani zaidi, vyote amekwenda kuviweka mwisho, amevifanya kuwa ni vya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika manabii na mitume, yeye anakuwa ndiye khairul anbiyai wal mursalina, ndiye mbora wa manabii na mitume. Lakini katika kuletwa katika dunia, katika ulimwengu, amefanywa kuwa ni wa mwisho, ameletwa mwisho. Kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, katika vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kitabu kilichokuwa kitukufu na ndiyo kilichokuwa bora. Katika kuletwa, kimeletwa mwisho, kimefanywa kuwa ni cha mwisho. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo umma uliokuwa bora kuliko umma zote. Katika kuletwa umefanywa kuwa ni wa mwisho. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowataja watu wa peponi na wa motoni, mara nyingi sana anaanza kuwataja watu wa motoni. Wale watu wa peponi wanakuwa ni wa mwisho kutajwa. Wale wa mwisho kutajwa ndio wanaokuwa bora zaidi, watukufu zaidi, wa thamani zaidi kuliko wale wa mwanzo kutajwa. Kati ya mwanamke na mwanamume, wa kwanza kuumbwa ni mwanamume, mwanamke amefanywa kuwa ni wa mwisho. Na vitu vyote vilivyokuwa bora zaidi, vitukufu zaidi, vya thamani zaidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevifanya kuwa ni vya mwisho. Kati ya mwanamke na mwanamume, mwanamke amekuwa ndiye wa mwisho kuumbwa, wa kwanza ni mwanamume. Kwa hiyo mwanamke anakuwa ndiye bora zaidi, mtukufu zaidi, wa thamani zaidi kuliko mwanamume. Na tumemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa kati ya baba na mama nani mwenye haki zaidi? Mtume anasema mama. Anaulizwa mara ya pili anasema mama. Anaulizwa mara ya tatu anasema mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata alipokuwa anataka kuyafanya majambo yaliyokuwa makubwa, alimtumia mwanamke, siyo mwanamume. Katika Hayo majambo yaliyokuwa makubwa, ili lipate lile jambo kuwa lipate kutimia, lipate kuwa sawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumia mwanamke. Alipotaka kumwokoa Nabii Musa alayhi salatu wasalam asichinjwe na Firauni, anamuokoa mtume wake asichinjwe na Firauni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitia raghaba, mapenzi katika moyo wa mke wa Firauni kumpenda Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Firauni anawaambia wale askari, huyu mtoto mnaniletea wa nini? Amri imekwisha kuja ya kwamba watoto wote wa kiume wachinjwe, nyinyi mnamleta wa nini huyu? Mke wa Firauni anasimama anamwambia mumewe, usimchinje, kwanza tumfanye kuwa ni mtoto wetu, sisi hatuna mtoto. Firauni akainama, alipoinuka akamwambia, sawa mke wangu, nimesikia. Nabii Musa alayhi salatu wasalam, mtume wa Mwenyezi Mungu, tena yeye ni ulul azmi minar rusuli, ni katika wale mitume watano wakubwa. Wa kwanza Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, wa pili Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa tatu Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wa nne Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wa tano Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuokoa mtume wake asichinjwe kupitia mwanamke. Nabii Musa alayhi salatu wasalam anapata nusura ya kutokuchinjwa kupitia mwanamke. Uangalie hapa ni jinsi gani mwanamke alivyokuwa na nguvu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kumpa utume Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna maandalizi aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maandalizi ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyafanya katika kumfanyia mtume wake sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuandalia kwanza mwanamke. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanamume yeyote yule hawezi akafanikiwa katika jambo lake mpaka kwanza awepo mwanamke. Mwanamke yule anatakiwa awe ni mwanamke aliyekuwa mahili, mwenye kujitambua, mwenye kujielewa. Asimame yule mwanamke nyuma ya mgongo wa yule mwanamume, ndipo yule mwanamume atakapoweza kufanikiwa katika majambo yake. Mwanamume yeyote hawezi kufanikiwa katika jambo lake mpaka kwanza awepo mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuandalia mwanamke, anamuandaa mwanamke, Mama Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Qur'ani imeeleza, Mwenyezi Mungu anasema wawajadaka ailan faaghna, hivi hatukukukuta wewe huna lolote tukakuposesha sisi kwa mwanamke aliyekuwa tajiri. Kwa hiyo ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mama Khadija radhiallahu anha ilikuwa ni mpango mzima wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumuandaa yule mtume katika kazi yake ya utume, kwamba hataweza kufanikiwa sharti kwanza awepo mwanamke.
Mama Khadija radhiallahu anha alikuwa anamwandaa mumewe, anamtayarishia masorofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitenga, anakwenda kukaa katika Aljabal al-Hira mpaka haki ikamtokezea, akateremkiwa na Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam, akasomewa zile aya 5 za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami, allama al insana ma lam ya'lam. Ndizo zilizomuingiza kwenye ofisi ya unabii na utume, na likawa lile jukumu lililokuwa zito la kuufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likawa limekwisha wekwa mabegani mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile tukio lilivyomtokea kwa mara ya kwanza, alijawa na hofu, alijawa na wasiwasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka moja kwa moja akakimbilia nyumbani, anarudi nyumbani kwa mkewe. Kwani wanaume wa Kiarabu akiona kwamba ametingwa na jambo hukimbilia nyumbani kwa wake zao? Hapana, ni mwanamume yeyote tu yule akiona ya kwamba ametingwa katika jambo lake mwanamume, basi kimbilio lake hurudi nyumbani kwa mkewe. Mwanamume yeyote yule akiona ametingwa katika jambo lake, basi kimbilio lake si kwingine, ni nyumbani kwa mkewe. Kuna rafiki yangu mmoja alinihadithia, akanambia siku alipofukuzwa kazi akapewa barua ya kwamba kuanzia leo hatukutaki hapa ofisini kwetu. Ameshapewa barua kwamba kazi basi. Akaichukua ile barua akaitia mfukoni, akaondoka moja kwa moja anarudi nyumbani. Alipofika moja kwa moja mpaka chumbani, akajitupa kitandani analia. Mkewe alipopata habari ya kwamba bwana amerudi, yuko ndani chumbani, akaenda akamkuta yuko kitandani amelala analia. Akanambia, mke wangu akaniuliza, unalia nini? Kama kuna mtu amekufa basi niambie ni nani huyo tuliye wote. Akaniambia kwamba akaitoa ile barua mfukoni mwake akampa mkewe, akaisoma. Alipoisoma ile barua, sikiliza majibu aliyojibu mwanamke kumjibu mtoto wa kiume aliyekata tamaa. Akamwambia, ah, ndio hili tu linalokuliza. Mwangalie mwanamke alivyokuwa shujaa. Na hapa ndipo utakapokuja kupata picha iliyokuwa kamili. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa nini mwanamume yeyote yule akiona ametingwa jambo lake hukimbilia nyumbani kwa mkewe? Ndio utakuja kuona hapa. Anamwambia ndio hili linalokuliza, kwani hiyo kazi ndiyo ya mwisho, hakuna kazi nyingine tena duniani? Na je, ikiwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukuepusha na mabalaa kule ulikokuwa kule kazini, hilo na wewe walichukia? Au je, ikiwa Mwenyezi Mungu anataka akupeleke mahali kwingine ukapate riski iliyokuwa kubwa, hilo nalo pia walichukia? Akanambia baada ya kuambiwa maneno yale alipata nguvu. Mwanamume hutiwa nguvu na mkewe.
Mwanamke ndiye anayetoa nguvu kumpa mume. Akaniambia, niliinuka nikakaa kitandani kwa sababu tayari ilikuwa tayari nimekwisha tiwa nguvu. Mke akaandaa chai. Alipoandaa ile chai akaweka pale mkeka, akatandika, akaweka pale kila kitu. Akaja akamshika mkono mumewe, akamwambia ya kwamba twende ukanywe chai. Akashuka kitandani, akakaa chini, akanywa chai. Wakati anakunywa chai, mke akamwambia mumewe, fulani ni rafiki yako, mumesoma wote na kazini kwake ni bwana mkubwa kabisa. Mpaka yule rafiki yake alimsahau. Amekumbushwa na nani hapa? Na mke. Mwanamke ndiye aliyemkumbusha mume. Akamwambia, kesho Mwenyezi Mungu akijalia salama, nenda kazini kwa rafiki yako, kamweleze matatizo yako, anaweza akakusaidia. Anasema nilipata nguvu yale yote nikasahau. Asubhi kulipokucha, wakaswali salati subhi, wakaomba dua. Baada ya pale akaondoka akaenda kazini kwa rafiki yake. Alipofika akamweleza matatizo yake yote. Rafiki yake akamwambia ya kwamba leo leo unaanza kazi. Akaanza kazi siku ile ile. Baada ya mwezi mmoja tu tayari kule kazini amekwisha kuwa bwana mkubwa kuliko kule mwanzo kwa mwanzo, na ikawa tayari amekwisha pewa na usafiri. Ikawa tayari kule amekwisha kuwa bwana mkubwa na amekwisha pewa usafiri, wakati kule kwa mwanzo hata baiskeli hakuwa nayo. Mafanikio haya yamepatikana kutoka kwa nani? Yametoka kwa mwanamke. Akina mama wa Kiislamu, hapa sasa ndiyo tunapokuja kuona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuandaa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumuandalia mke. Ni kwamba mwanamume hawezi akafanikiwa katika jambo lake mpaka awepo kwanza mwanamke, asimame nyuma ya mgongo wa yule mwanamume. Hali kadhalika na mimi mwenyewe siku niliyopewa barua kwamba shekhe, tunakuomba vipindi vyako sasa hivi ufanye katika redio Sauti ya Qurani, tunakupa lisali moja na kipindi chako kitakuwa ni live, watakupigia simu kukuuliza maswali. Niliogopa. Toka nimezaliwa hata siku moja ilikuwa sijawahi kuingia katika hicho chumba nikaona jinsi wanavyofanya vile vipindi mpaka sauti tunazisikia sisi huku nje. Sijawahi. Hawa wananiambia kwamba wananipa lisali moja, darsa zangu nifanye kwa njia ya redio, alafu pia kipindi kitakuwa ni live, napigiwa simu. Niliogopa. Redio inasikika sehemu kubwa na watu wanaokusikiliza ni watu wa aina mbalimbali, wana uwezo uliokuwa mkubwa wa ufahamu. Itakuwaje jambo hili? Tayari nimekwishaingiwa na wasiwasi. Nikachukua barua yangu nikaitia mfukoni. Nilirudi wapi? Nilirudi nyumbani. Mwanamume akiona ameharibikiwa jambo lake, kimbilio lake ni kwa mkewe tu. Nilirudi nyumbani kwa Bifathia, mke wangu. Tumepishana mlangoni, anakwenda kutupa takataka, mimi ndo naingia. Na nikirudi nyumbani, nikifika mlangoni lazima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ile hakuna.
Akageuka akaniangalia, akaniambia kama una jambo vile, maanake naona leo hata salamu hakuna. Akaweka chini ungo wake, akanifuata. Nimefika ukumbini, nimekaa, nimejipweteka kwenye kiti. Akanambia, shekhe, kuna nini? Mbona sijakuona katika hali uliyokuwa mzuri jinsi ulivyorudi? Nikatoa barua nikampa, akaisoma. Sikiliza majibu niliyojibiwa. Akanambia, ndio hili linalokutisha? Mwanamke ni shujaa. Wamekuambia wanakupa lisali moja kila wiki uendeshe darsa pale, wameona uwezo wako ni mkubwa. Sasa unachoogopa wewe, waogopa nini? Kamwambia hata siku moja sijawahi kuingia katika hicho chumba wanachorusha matangazo, na sijawahi kufanya jambo hili, ndio naogopa, na redio inasikika mbali, wanaokusikiliza watu wengi. Akanambia kwanza tuombe dua, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotupa. Akapiga Fatiha, akaomba dua kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akaondoka, ilikuwa tayari chakula amekwisha andaa. Akachukua mkeka akatandika, akaweka pale. Akanishusha kwenye kiti, nikakaa chini, tukaanza kula. Wakati tunakula, akaniambia ya kwamba siku ya kwenda hii unayotakiwa huko redio, tutafuatana mguu kwa mguu, nitakupeleka. Nikapata nguvu, mke wangu ananipeleka. Siku ilipofika tukaondoka, tukaenda. Tulipofika tukapokelewa. Basi ni kama robo saa tu nikapewa maelekezo namna ya kukaa pale na kukiendesha kile kipindi, robo saa tu. Ulipofika wakati mtangazaji anawaambia ya kwamba kipindi cha leo cha Uwanja wa Maarifa kitaongozwa na Sheikh Suleiman bin Abbas Yusuf. Naambia Sheikh, uko hewani tayari, endelea na kipindi. Nikafanya darsa, nikabakisha pale kama dakika 10 hivi, nikakaribisha simu, mtu mwenye maswali yake kutokana na darsa tulilotoa, kama kuna sehemu tumekosea masahihisho, tunakuombeni muje mutupe maoni yenu, pongezi. Nasikia simu zinaingia, napokea. Nikaendesha kipindi vizuri kabisa. Baada ya kumaliza, nikaona watangazaji wote wamekusanyika, wamekuja pale, wanakuja kunipongeza. Wakaniuliza, Sheikh, ulishawahi kufanya katika redio yoyote? Nikamwambia hapana, ndio mara yangu ya kwanza hii. Alhamdulillah rabbil alamin. Mafanikio yalitokea kwa nani? Mwanamke. Mwanamume hawezi kufanikiwa mpaka awepo mwanamke, asimame juu ya mgongo wa yule mwanamume. Mwanamke mwenyewe anatakiwa awe mahiri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi nyumbani, Mama Khadija binti Khuwailid akamsoma yule mume, ile hali aliyoondoka nayo yule mwanamume na hali aliyorudi nayo. Na hapa ndiyo ubingwa wa mwanamke, munisikilize vizuri, kumsoma mume alivyoondoka nyumbani na alivyorudi. Nje kuna misukosuko mingi. Kama ni mfanya biashara, anaweza akapata hasara, anaweza akadhulumiwa katika biashara zake. Akirudi nyumbani hawezi kuwa na furaha. Kwa hiyo ubingwa wa mwanamke ni kumsoma yule mume, hali aliyotoka nayo na hali aliyorudi nayo. Mama Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha alipomwangalia mumewe tu akamwona mwanamume huyu leo ana jambo. Haraka sana alikimbilia mlangoni, akampokea pale mlangoni. Mtume alipokelewa mlangoni na mkewe Mama Khadija binti Khuwailid, akamshika mkono akaingia naye ndani moja kwa moja mpaka chumbani, akamlaza kitandani.
Anapeleleza ni jambo gani lililomfika mume wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mkewe, zammiluni, zammiluni, nifunike mke wangu, nifunike, nifunike. Mama Khadija anachukua shuka anamfunika mumewe, anakaa pembezoni mwa kitanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mkewe, laqad khashitu ala nafsi, e mke wangu, mimi naogopa lisije likanipata jambo baya. Hapa anakuwa mwanamume amekata tamaa. Sasa msikilize mwanamke maneno aliyojibu, akamwambia kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada. Mama Khadija anamwambia mumewe, na muapa Mwenyezi Mungu, hawezi Mwenyezi Mungu kukufedhehesha wewe Muhammad. Akaanza kuzitaja sifa zake zile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nguvu, akainuka, akakaa kitandani. Akina mama wa Kiislamu, hapa tupasome na tupaangalie mafundisho haya yaliyofanywa na mwanamama huyu wa Kiislamu, Mama Khadija binti Khuwailid, kumsoma mume alivyorudi, alivyotoka na alivyorudi. Na aliporudi akagundua kwamba mwanamume huyu leo ana jambo, akampokelea mlangoni, akamshika mkono, akaenda naye ndani. Mafundisho haya yalifanywa na mwanamke wa Kiislamu, mwanamama wa Kiislamu. Leo mafundisho haya akina mama wa Kiislamu wameyatupa. Kumsoma mume alivyotoka na alivyorudi, na yule mume anaporudi kumpokea pale mlangoni, yametupwa. Akina mama wengi wa Kiislamu mafundisho haya wameyatupa. Mafundisho haya yameshikwa na wanawake wawili tu sasa hivi duniani. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke wa kizungu, ndo ameyazoa mafundisho haya. Tazama zile tamthilia kwa nia ya kujifunza. Mwanamke wa kizungu anajua time ya kurudi mumewe kazini. Akisikia mlio wa gari, kama wana gari au pikipiki, akisikia ule mlio au kengele inapigwa, na anajua saizi ndio time ya kurudi mume wangu. Yule mwanamke wa kizungu huenda mlangoni kumpokea mume, na akamshika mkono akamuingiza ndani, akamkaliza pale kwenye kiti, walau maji tu robo akachukua akampa. Mwanamke wa pili aliyeyachukua mafundisho haya ni mwanamke yule anayeiba waume za watu. Yule ameyazoa mafundisho haya, anayatumia. Kwa sababu gani?